Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Tuliona Harmonize aliamua kumweka bango Kajala maeneo ya Kinondoni, na Harmonize anasema kwamba nampenda kweli kweli mwanamama Kajala, na kuna watu ambao wanasema kwamba Harmonize amechanganyikiwa, yani amechanganyikiwa na mapenzi.
Unajua kuna watu ambao wana mapenzi wanatamani kila mtu ajue. Umeelewa? Yaani kwamba natamani mimi niko kwenye mahusiano na huyu bwana au mwanaume au mpenzi nilionaye, kila mtu ajue. Kwa hiyo alichokifanya nadhani ni kizuri sana kwenye afya, kama ni kweli it's not a kick, ni nzuri sana kwenye afya ya mapenzi yao. Unajua kila mwanamke anatamani mwanaume wake afanye kitu kizuri kwa ajili yake. Kwa hiyo kwa mimi bro umejilipua.
Harmonize.
Kajilipua sana kwa sababu unajua hizi mapenzi sisi vijana huwa hatueleweki eleweki. Kwa mpaka unaona mtu kajilipua vile na nini. Of course na yeye najua huyo kaka itakuwa naye ana benefit ya kazi yake pia. Yaani kuna kitu fulani anaki target kwenye kazi yake. Na mapenzi yapo. Ya, kwa sababu kama huna mapenzi pia kile unachokifanya kile sidhani kama mtu anaweza akakifanya. Hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kufanya kama sina uhakika na ninachokifanya. Yes.
Lakini wanasema kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuweka bango Kinondoni na ameamua kumhonga Kajala ndinga kama nne hivi?
Tena mimi ndo napenda.
Eh?
Hakuna mwanamke asiyependa matunzo bro. Unaniona mimi hapa? Yaani mimi baby kama hanipi hela sikuelewi.
Ati?
Of course.
Kama mwanaume?
Hanipi hela mimi sikuelewi. Yaani of course.
We. Lazima mwanaume aingie mfukoni.
Yaani aingie mfukoni. This is really. Na mimi nataka tu nikwambie mwanaume wewe hapo sasa. Wewe si ni mwanaume. Iko hivi. Mwanamke yote unayemuona, yoyote yule, hata ukiacha mimi. Si unaniona hapo umefika tu umeniambia umependeza, of course. Ni kwa sababu na matunzo. Yaani mwanamke yoyote ambaye unamuona bro, ametunzwa. Ukimwona tu amependeza, ana ndinga, ndinga inatembea, ujue kuna mshikaji mmoja naye anafanya huyo mwanamke yuko hivyo.
We.
Yeah. Kwa hiyo hata mimi hapa ninavyokuambia, nyuma kuna mtu ambaye ana support 100%.
Mzee baba yuko nyuma.
Yupo. Kwa hiyo mimi binafsi napenda hela. Apati kwamba mimi naitafuta hela, lakini natamani nipate mwanaume ambaye anajitegemea kabisa na anihudumie. Kwa sababu usiponihudumia unategemea mimi nahudumiwa na nani? Siku unanikuta nachepuka napewa hela utalalamika kama usiponipa wewe hela. That means ili mimi nisihangaike nitulie na mwanaume wewe peke yako. Lazima wewe mimi unihudumie, unipe pesa, mahitaji yangu yote ambayo ya msingi ambayo ni madogo madogo ambayo naweza nikakushirikisha uyafanye kama mwanaume. Siku nimekuambia gari yangu haina mafuta, weka. Yaani wewe weka bro, hata usiniulize. Ikiwezekana hata hizo hela wewe nipe kwa surprise. Wewe nipe. Yaani nipe tu kwa sababu itanitengenezea mazingira ya kukuamini sana na utanipa bondi ya kunifanya mimi hata nisihangaike. Kwa hiyo ulichokifanya yule bwana, kama ni kweli sio kiki, inawezekana ni kiki, lakini kama kweli sio kiki, my dear, hamna mwanamke asiyetaka ile.
Awekwe kwenye bango.
Yaani asiyetaka kupewa hizo range. Yaani mimi mwenyewe nataka. Umeelewa? Nataka mwanaume wangu afanye hivyo. Kwa sababu hiyo ndio itanifanya nawaza hata nikitaka kuchepuka najiuliza for what? Yaani nachepuka ili nisaidie nini wakati pesa unapewa, kwenye bango umewekwa, range unasukuma. Wewe unatafuta nini? Yaani unakuwa unatafuta nini tena? Yaani mimi nilikuwa ameshamaliza kwa sababu tunatafuta watu ambao wanaweza kutusupport kifikra, kimawazo, kipesa, kivitu vikubwa. Unajua sisi wanawake tu hatuna uwezo mkubwa sana wa kutafuta hela nyingi. Lakini unapopata mwanaume ambaye anakusupport anakupa hela ambazo huna uwezo nazo wewe kuzipata. Mfano mwanaume wangu akanipa pesa ambayo mimi sina uwezo kuipata. Kwangu mimi huyo ndio mwanaume wangu wa maisha. Umenielewa? Kwa hiyo yani ulichokifanya mwanangu, yani mule mule, yani pale huo bidada akihangaika, kama ni kweli sio kike akihangaika basi ana jambo lake. Yani ana kitu kingine anachokitafuta.
Kwa hiyo Brenda, unatamani mwanaume awe kama Harmonize.
Yes, yani nina tamani na ninaamini mwanaume wangu ananihudumia kulingana na uwezo wake. Yani unajua ile umekaa na mtu ambaye unamjua uwezo wake na anakuhudumia kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo naamini huyu mwanaume wangu niliye naye ananihudumia kulingana na uwezo wake. Kwa sababu ningetaka mafuta ya gari, ningetaka chochote napata kulingana na uwezo wake. Unajua pia uwezo wa watu ambao tuna date nao unatofautiana. Mwingine anaweza akafall kwa mwanaume mwenye hela nyingi. Kwa hiyo kumpa gari, kumpa nyumba, kumpa vitu vikubwa ni kawaida.
Lakini mwingine uko kwenye mahusiano ya mtu ambaye yuko mwenye kipato labda cha saizi ya kati. Kwa hiyo kukupa kile ambacho anacho yeye, kwake yeye kinakuwa ni kikubwa au kwako wewe kinakuwa ni kikubwa ambacho kinampresent pia tofauti kwako. Yeah. Kwa hiyo I trust you baby, wherever you are, unajihudumia and niko hapa kwa ajili yako and sita cheat. Yeah, sita cheat.
We.
Of course, sita cheat na anajua kwamba siwezi kucheat.
Kucheat.
Siwezi. Mimi mtoto mzuri.
Lakini unapokuwa unaona mapenzi ya kuhongahonga vitu, mapenzi ya vishawishi kama kumnunulia gari, kununua hiki, kununua hiki, mapenzi ya vishawishi ama kuhongahonga vitu yana faida yake?
Alafu sio kuhonga na wewe. Yaani mwanaume anapomnunulia kitu mwanamke sio amemuonga jamani, si amempa jamani, mbona sisi tunabadilishana vitu vingine?
Lakini si vishawishi, yani mwanamke unamshawishi kwa vitu kama ndinga, kama hivi Harmonize anamshawishi Kajala aweze kurejea.
Hapana. Hivi we si una mkeo? Mkeo kumnunulia simu umemuhonga? Tell me. Wewe mwanamke wako ukimpa kitu kizuri, umerudi leo umesema da mama na 500,000 leo nimepata 1,000,000 leo tunagawana bwana, 500,000 hii hapa. Umemuhonga?
Nimempa.
Kwa hiyo baby kunipa ndinga, baby kuniweka kwenye bango, kunipa nyumba, hajanionga.
We.
Yani ni kwamba amefanya wajibu wake wa kumtunza mkewe. Yani no.
Sio vishawishi.
Tena zaidi hiyo ndio inanisaidia mimi nitulie. Mimi kila siku hata bebe wangu namwambia, yani unaponipa hela, unaponihudumia, unaponipa kila ambacho mimi nakihitaji, sina sababu kabisa ya kutoka nje. Kwa sababu nitatoka nje nashawishiwa. Anayenishawishi atanipa hela. Hizo hela ukinipa wewe mimi naenda wapi? Kwa hiyo jamani, mtupe tu hizo hela kwa sababu tunazihitaji, na hakuna mwanamke yoyote unayemuona hapa kuanzia hapo kuachana na mimi yoyote afu mkute apendi hela na kudanganya.
We.
Yaani kama kwa achukue hela basi kuna sehemu anazichukua hela. Yaani anapewa vizuri tu na anazichukua. Kwa sababu sisi tuna mahitaji mengi. Nitaenda saluni, nitaeka nywele, nitaeka kope, nitaeka kucha kama hivyo dada wa mjini walivyo, nitanunua nywele ya gharama, nitaweka gari mafuta. Wewe afu unipe hata shilingi 10. Hivyo unawaza mimi hela naitoa wapi? Hivyo jiulize hata kichwani kwamba mimi hela kufanya vitu vyote hivyo mimi naitoa wapi? Kwa hiyo kuna mtu mwenzako hapa anafanya manuva. Kwa siku ukimkuta hamna kupiga kelele. Kwa sababu wajibu wa mwanaume ni kumtunza mwanamke. Sasa wewe mwanamke wako mtunze, unategemea nani? Si kuna pale jirani pale pale. Kuna mtu anampa mkeo na ulivyokuwa mjinga sasa. Bebe umependeza. Bebe, hivi wewe? Hivi umependeza, utoaje nguvu kuambia mwanamke wako umependeza kati hujampa mwezi mzima hata 100,000? Hiyo hela kuanzia chini mpaka juu, kanunua kajinzi kake, kaenda saluni ana makope. Kope yenyewe tu 20,000. Saluni anaenda 50,000 uso. Simple makeup 40,000. Karudi kapendeza, ustuki. Kwa nini ustuki?
Unamsifia wife umependeza.
Wife umependeza, gauni lako. Gauni alovaa 60,000. Kiatu alichovaa 50,000. Saa aliyepiga 100,000. Haya wewe unamwambia umependeza hela hujatoa. Usituki. Unawazaje? Kwa hiyo guys, hebu toeni hizo hela. Mimi nashauri jamani. Wanaume mtupeni tu hizo hela. Kwa kweli tunazihitaji. Tunazihitaji sana.
We.
Especially mimi napenda hela jamani. Mimi nataka hela. Yaani na napenda na kila siku namhamasisha mwanaume wangu kwamba anipe hela. Yaani anipe kwa sababu sihitaji kushawishika mimi tena. Yaani nataka tu ni stick, nikae nitulie, tutengeneze maisha. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Kajala ni mwanamama mkubwa sana. Yaani Kajala na Harmonize hawaendani. Harmonize ni mdogo kwa Kajala. Hii nayo vipi?
Mimi nimetoka kusema kwamba love doesn't ask why. Ndio maana utakuta mtu mwingine yenye lirefu ana mwanamke kifupi au mwanamke mfupi, umeelewa? Kwa hiyo mapenzi kila mtu ambavyo ana feel. Mwanaume ambaye mimi ninampenda sio mwingine atampenda. Tena mwingine atasema ah, sasa unaye vipi? Yaani ameenda kupenda pale. Kwa hiyo mimi najua nimependa nini kwa yule mtu. Kwa hiyo hatuwezi kujua bro amependa nini kwa show. Inawezekana.
Wengine wanasema kwamba Harmonize hana mapenzi ya kweli kwa Kajala kwa sababu Harmonize alishindwa kumtumia Kajala mwanzoni kwenye penzi la kwanza kabisa. Je, sasa hii penzi la pili Harmonize atadumu? Ama kuna jambo lake ambalo analitaka kwa Kajala?
Sasa hiyo sasa no comment kwa sababu tunarudi tena kule kule, unajua kila mtu na vile ambavyo anatengeneza kitu chake. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kwa sababu wao ndo wanaojua ukweli. Utajuaje kama ni kiki? Utajua kama wanapendana kweli? Kwa hiyo wao ndo nadhani wanajua ukweli, wanaojua ukweli halisi kabisa wa Situation yao pale.
Lakini Kajala hajajibu chochote. Kajala yupo kimya hadi sasa hivi. Kajala kanunuliwa ndinga kama tatu hivi, lakini Kajala wa watu yupo kimya. Unadhani kwa nini Kajala kanyamaza, hamjibu Harmonize?
Na mimi mwenyewe ndo nataka hivyo. Unajua, unaniona mimi? Si unaniona mimi hapa? Unajua mahusiano yangu?
Hapana.
Yes, unajua na nini nyuma? Unajua nafanya kitu gani? Unajua ninamiliki nini? That's my life. Kwa hiyo na I promise you guys you will never know. Yani huwezi kujua kwa sababu vile ambavyo unataka mtu uishi ndivyo ambavyo wewe utaishi. Kwa sababu mimi maisha yangu nikiamua kuexpose, mkamjua mwanaume, ukajua na watoto wangapi, ukajua kila kitu ni mimi. Kuna mwingine anataka personal life, personal issues kama mimi. Kwa hiyo inawezekana huyo dada ni kind ya wale watu ambao hawapendi kujielezea au kumuelewesha mtu. Unajua kuna watu wengine hawawezi kukuelewa. Hata ukitumia maelezo gani hawezi kuelewa. Kwa hiyo alichokifanya nadhani namsupport sana. Kwa hata kama ni kiki, yeye mwanamke ndo anayejua, kama ni
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.